Kwenye hoja za msingi watulie, watu wachangie hoja za msingi. Nimeona mzee wangu mmoja pale mwanachama katoa hoja ya kuhusu mambo ya mapato na matumizi, hoja ya msingi kabisa. Lakini hata hivyo tunaulizia tena kwenye mapato na matumizi yalosomwa ya 24 25, sijaona wanachama tulichochangia, na wanachama wanalipa ada hata ikiwa shilingi 1000. Wanachama wa Simba hilo hilo na ndo la kuuliza, mbona hata 1000 zetu za wanachama klabu ya Simba ambao tunalipia kadi hata kama watu wawili ika 2000, mbona mule kwenye ile mapato na matumizi hakuna? Lakini watu wamekaa tu kukosoana tu wenyewe kwa wenyewe. Au kuna mtu alisikia siku ile hoja ya wanachama kwamba kadi walizolipia mwaka 2024 25 wamelipia shilingi 30,000? Kuna mtu amesikia? Mbona watu hawajauliza? Lakini watu wanakaa kusemanga tu analipiwa, huyu sio ana njaa, hamna mtu Simba kaja kwa sababu kaletwa. Kila mtu kaja mwenyewe na mahesabu yake. Sasa tuulize hoja zile ni za msingi. Viongozi wakiitisha mikutano wakae na sisi vizuri na wajadiliane na sisi. Mimi wazo langu moja kati yetu sisi wanachama na mashabiki, tunapenda klabu yetu. Tumeona hotuba ya Zubeda ambaye na ndio CEO wetu. Mashabiki na wanachama tumechukua nafasi kubwa ya kuhakikisha tunachangia klabu yetu. Kwanza tumevunja rekodi ya Simba Day zote, tumekata tiketi na gharama imeingia kubwa. Pili, tumenunua jezi kwa wingi kuliko misimu yote.
Msimu huu
Msimu huu ya Jayrutty, hata kama mwanzo kabla hata hizi za mwanzo wamenunua watu.
licha ya kurudia jezi,
Lakini leo tunasikia malalamiko ndani ya klabu yetu, na sisi wanachama na mashabiki wengine wanalalamika kuna watu wanatuhujumu na watu hawana imani nao.
majasusi sasa
Kabla hata majasusi, wanachama na mashabiki wanalalamika kwamba si Matola anatuhujumu, sijui Mangungu anatuhujumu, sijui Shabani anatuhujumu, sijui Musa, kila mtu anatajwa, si ndio hivyo? Baadaye mwenyekiti wa bodi ambaye amekasimiwa madaraka na Mohamed Dewji mzee Magoli juzi kasema kuna viongozi wa stafu wako ndani, tukifungwa wanafurahi, wanachekea chooni.
wanachekea chooni.
Kwa hiyo kuna watu wanafurahi kufungwa. Ili wafurahi lazima watu hujumu tufungwe, si ndio hivyo? Sasa mimi na washauri kitu kimoja, wanachama wenzangu wote na pamoja mashabiki, kama tulinunua jezi kwa gharama zetu, kama tunatoka mikoani kwa gharama zetu, tukaja Benjamin Mkapa au tukapata Simba sehemu yoyote, ina maana pesa tunayo. Na waomba kila mkoa, mashabiki na wanachama, fanyeni organize yenu, mukusanyane, muchange hela, mumtafute shehe, mumtafute padri, muende kutafuta mizimu, muende kutafuta ndumba, muende kutafuta sijui mito, sio kufanya nini. Tufanye kisomo au tufanye maombi ya kumshtakia Mwenyezi Mungu kwa wote wanayetuhujumu, Mwenyezi Mungu aondoke nao.
Albadili sasa hivi, albadili
Inawezekana ikawa albadili, inawezekana ukalia katika mizimu, inawezekana ukalia kwenye mabonde, ukalia katika milima, inawezekana ukaenda kulalamika sehemu wote unaiamini wewe kwamba mimi nikiomba hapa, kama kuna mtu anaifanyia Simba baya lolote limkute.
imefikia huko,
Kwa mapenzi yetu si tunanunua vifaa na si hela tunayo. Kila mkoa tupange siku moja tu kwamba tarehe 15 au 20 ya mwezi wa 12 tunafanya kisomo, tunafanya maombi nchi nzima kwa wale wanaotuhujumu Simba. Kuna mtu yuko timu pinzani anasema ana jasusi, tena mwenzetu yuko ndani ya klabu na anatoa taarifa. Mwenyezi Mungu anasema niombeni nitawapa. Tuombe wale wanayetuhujumu wote. Niko serious kutoka moyoni. Akiwa mtu yoyote, hata nikiwa mimi Shabani, inawezekana naongea kwa makelele na mimi nachukua hela. Kwa mtu yoyote ambaye anatufanyia mabaya, tufanye kisomo, tuombe mizimu, tushike tunguli, tufanye design zote kwa yoyote aliyeshiriki, aliyeambiwa, aliyobeba, aliyeitikia, aliyepeleka salamu. Mwenyezi Mungu wote awaondoe, si tupate raha. Kwa sababu
amani irudi sasa Msimbazi.
ili amani irudi, kwa sababu inaonekana wakishatoka watu si tutapata amani.
Kashaondoka Dimitar Pantev,
Inawezekana yeye sio chanzo, kaja juzi. Si hatujaanza kupoteana leo, sisi tumeanza kupoteana muda mrefu.
kwani kaondolewa
Dada, tumepoteza mechi na nyuma mwiko mechi 6 mfululizo.
Yanga Africans mfululizo.
Tumekosa ubingwa miaka 4 mfululizo. Leo wanazidi kutusogelea. Kila tunachokipanga kitafanyika baada ya masaa kadhaa. Msemaji wao anakisema yeye kabla si hatujasema. Na ikifika masaa hayo na iko kitu kinaonekana kweli, kinatokea kweli.
Kinatokea.
Kwa hiyo inaonekana ndani yetu kuna watu sio wa kweli. Kwa nini tusimshtakie Mwenyezi Mungu?
Amin.
Mwenyezi Mungu anasema muombe kitu chochote unachokitaka wewe na yeye atakupa.
Naye atakufa.
Tumuombe wale wote wanayetuhujumu, wale wote wanaotoa taarifa zetu, wale wote wasiotutakia mema, wote walioshiriki chochote, Mwenyezi Mungu basi hawa watu awape gharika yoyote ili si tupate raha, kwa sababu tunapopata karaha kuna watu wanakufa, kuna watu wanapoteza mali zao, kuna watu wanakuwa vilema, kuna watu wanagombana na familia zao. Kwa nini hao wanaofanya hivi katika vitu hivyo vinne visiwakute? Na dhambi hatupati kwa sababu wao ndio wametukosea. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema niombeni nitawapa. Wana Simba, tunamaliza mechi yetu na Azam tarehe 7. Kesho tunacheza na Mbeya City. Kila mwana Simba aombe dua timu yake ishinde. Mechi ya tarehe 7 na Azam tupambane wote, nguvu moja tushinde. Baada ya hapo vikao vya kufanya maombi kwa Mwenyezi Mungu nchi nzima,
Kwa kila mwana Simba.
ila tufanye siku hiyo, tukubaliane siku gani. Mimi nashauri,
Iwe Ijumaa.
narudia tena leo, nashauri, sitaki hela ya mtu. Wanachama wangu nitawashauri mkutano kwa sababu then watu tulikuwa tunataka mkutano na viongozi wetu walitangaza mkutano kama mwezi mmoja uliopita. Wakasema tutafanya mkutano wa mwaka, na kila mwaka waga tunafanya mkutano kama ile. Lakini kwenye mkutano wa mwaka kama ule tunajadili vitu vingi ndani. Ikiwa ni maendeleo ya msimu wa ligi uliopita, tulipokosea, tulipopatia wapi, kama kuna kitu cha kukirekebisha tuingie katika msimu mwingine, au kuna kitu chochote ambacho kilichopendekezwa kiwekwe. Kwa hiyo nilienda kwenye mkutano, nashukuru Mungu nilienda na nimefanikiwa kuhudhuria kile kikao. Tumejadili mambo mengi, lakini kuna kitu ambacho watu wengi walikuwa wakisubiri kwa hamu. Ilikuwa inaonekana kwenye katiba yetu kuna baadhi ya vitu vinabidi vibadilishwe au viongezewe nguvu ili kuwezekana tusonge mbele, na hasa kwenye mfumo wetu wa mabadiliko ambao tunahitaji wanasimba wengi tufanyikiwe. Baada ya kipengele kile, nadhani kulikuwa kuna kamati ambayo iliundwa na bodi kupitia uongozi wa klabu na uongozi wa mwekezaji, wakatengeneza kamati ya watu watano au kama sikosei ni 6 ya kubadilisha baadhi ya vipengele ambavyo vimependekezwa na serikali. Akaja mwanasheria akasoma zile vile vitu ambavyo wao walivyovipitisha vilivyosomwa. Lakini kabla ya kusoma yeye, naibu waziri Hamisi Mwinjuma alitoa hotuba yake fupi kwa maelekezo. Kwanza akatushukuru Simba, lakini akatoa maelekezo kwamba kuna vimaneno anasikia pembeni kwamba watu wana serikali wamefanya hivi. Akakiri kwamba serikali haiwezi kuzuia uamuzi wa mkutano mkuu wa klabu ya Simba. Kwa hiyo alivyozungumza yeye, baadaye wakazungumza wale wanasheria, tukapewa zile taarifa. Baada ya kumaliza, si tumesikiliza, sababu katika hali ya kawaida mwanasheria au mtu ambaye analeta hoja kwenu na ametengenezwa kamati, hauwezi kunyosha kidole au kuweka taarifa. Unasikiliza kile alichosoma, sababu mwenyekiti alikuongoza kikao ni mwenyekiti wetu wa klabu. Kwa hiyo yule bwana baada ya kumaliza kusoma akamkabidhi mwenyekiti wa klabu kijiti. Mwenyekiti akasema nadhani tumepokea, tuipongeze kamati. Akapongeza pongeza watu wengine, then wakatuambia kwamba watu wajinyooshe. Msemaji wetu akatuambia alokaa muda mrefu wajinyooshe, anataka kwenda kujisaidia akajisaidie, ili turudi tena tutengeneze hoja. Lakini baada ya pale mshangao tuliokuja kupata baada ya kurudi tena sasa, mwenyekiti akasema leo tunacheza mechi, na ni kweli kwa tunacheza mechi na wale wa Mali wale.
Stade Malien.
Yes. Akasema tufanye dua kwa sababu ya timu yetu. Watu wakasema sawa. Tukafanya dua, akaja Makoe akaomba kwa upande wake, akaja kuna mwingine Shehe Mikidadi naye akaomba upande wake. Baada ya pale mwenyekiti kafunga kikao. Sasa
Alipitia geti la nyuma kwa wanavyodai.
ya hiyo ya kupita mimi sijaiona. Lakini akavunja kikao, akasema kikao tumeahirisha, tutakutana tena mwakani si nini.
Taa hazikuzimwa.
Baada ya kuvunja kikao sasa, kila mtu akawa kama kashikwa na mshangao, mbona kuna hoja zimesomwa sisi Hatujapata majibu yake? Kwa sababu mapendekezo ya ile kamati walounda ni wao, tunawaamini walokuwa kwenye kamati kwa sababu ni watu makini. Lakini ili upitishe hoja, sio kamati ndio inapitisha, sio viongozi wanapitisha, sio serikali wanapitisha, wanaipitisha hoja zile wanachama. Lakini mbona zimesomwa, inaonekana wanachama hatujapewa nafasi ya kushiriki na kupitisha au tukubali au tukatae. Ndio hoja zilipokuja. Kwa hiyo watu wakatoka na mshangao. Baada ya mshangao ule, hata na mimi kwa sababu nimeenda kwenye kikao kile, nimetumwa na wanachama wangu. Kuna wengine wamefanikiwa kuja, kuna wengine hawajaja. Lakini hata kwenye hili tawi viongozi wote waliokuwa na kadi za Simba, kuna wengine mashabiki ambao na wao wanahitaji niwape baada ya kikao, niwape tulichokubaliana kilichotosheleza, ili na wao wapate elimu kesho na kesho kutwa wajue wanatusaidiaje, kwa sababu hata kwenye mawazo ya tawi kuna mashabiki wengine hawana kadi, lakini wanaletaga mawazo ambayo yanatusaidia kwenye timu yetu. Sasa baada ya kufunga kikao tukawa tumepata na mshangao, sasa mbona mwenyekiti amefunga kikao kweli? Yakaanza malumbano. Mimi kwa kusema kweli siku ile sikuwa vizuri, yani baada ya lile tukio kichwa changu hakikuwa sawa. Nizungumze tu kweli, kwa sababu nilikuwa na vitu vingi navifikiria. Kwanza, hoja ambazo hatujajadili ndio hoja zenye msingi kwenye klabu ya Simba. Katiba ndio inaongoza Simba, mambo mengine yote yanapita, lakini katiba ndio msingi wa Simba. Leo kuna vitu vinaingia kwenye katiba yetu ambao ndio msingi, sisi wanachama hatujashirikishwa kujadili hizo hoja. Kwa hiyo pale nikawa nimepata na tempa kweli, nikafanya interview. Kwa kusema kweli niliongea maneno ambayo sio nilikosea kusema. Niwaambie watu, sijakosea kusema, na sijasema kwa sababu nimfurahishe mtu. Nimesema kwa sababu ya kutetea klabu yangu kutokana na uweledi niliokuwa nao, na pale ninapopafikiria mimi ninachokisema, kuna watu wangu ambao mimi ndo nawaongoza watajua kama nimeenda kwenye kikao kama mimi ni kiongozi wao, na wengine nilienda nao wajue kwamba msimamo wa tawi letu ni kupitia mwenyekiti wetu ni huu na utaratibu, kwa sababu sikumtokana mtu, sikupigana. Nilichotetea ni hoja ambayo tunaingiza katika katiba yetu. Sasa baada ya lile tukio nimepigiwa simu na watu wengi, lakini nasikia watu wengine wanazungumza kwenye mitandao kwamba huyo alikuwa mnafiki, leo ametufuata sisi tunapopataka, huyo alijifanya yeye wameamka, kwani walikuwa hawajui?
Umeamka sasa, wanasema
Mimi sijazungumzia kwa sababu yenu, sawa? Mimi swala la kumpindua kiongozi, kwanza niwaambie tu ukweli. Kwa sheria kwa sheria yetu na taratibu za nchi hii, kwa sababu katiba ya nchi kuna baadhi ya vipengele mpaka kwenye Simba vipo. Kupinduana hakuna. Mimi najua nasema hili neno hili watu wengi watanichukia, lakini mimi napenda niwe muwazi. Unajua mimi siwezi kufanya kitu cha maandalizi ya zimamoto ambayo unafanya baadaye unaonekana kama vile mtoto mdogo. Umekuta watu, umevua nguo, umekojoa hadharani. Watoto watu wanakuona huyu vipi mwandazimu, umeelewa eh? Mimi kiongozi tukimpigia kura atawale muda wake ambao alochaguliwa kwa utaratibu wetu, katiba yetu miaka 4, amalize muda wake ndo anachaguliwa mwingine.
miaka 4.
Mambo ya zamani ya kupinduana sasa hivi hakuna jamani. Mimi narudia tena haya maneno. Sasa hivi kupinduana hakuna, labda watu wafanye watakapoweza, wajaribu kushawishi yule kiongozi ajiuzuru, au yule kiongozi afe, au aumwe mpaka hali iwe mbaya, yeye mwenyewe aseme jamani, mimi madaraka kutokana na hali yangu basi. Ila kupinduana siku hizi hakuna. Narudia hili neno, kuna watu wanatoa mifano ya sijui Yanga walikuwa wamefanya si nini zamani, ila sio sasa hivi. Sababu hata kupinduana huko sio wao, hata Simba watu washapinduliwa, lakini hayo mambo yalikuwa zamani. Leo kiongozi unapompigia kura unapompigia kura ujue ukimchagua lazima muda wake amalize. Sasa kuna watu walikuwa wanalazimisha tuwafuate wanavyotaka wao. Mimi sio mshabiki miemko.
Wanadai kwamba wanaongea hivyo kwa sababu Mangungu ni mkweo katika pande za familia shangazi.
Mimi ndio nilikuwa nakuja huko. Mimi sio mshabiki miemko. Mimi niko Simba, umri wangu mdogo, lakini mimi nafuatilia sana Simba. Yaani kama nafuatilia maisha yangu ya kawaida. Ukitoa maisha yangu na familia, mambo mengine nafuatilia Simba. Najua taratibu za klabu na taratibu za kinchi zilivyo. Kitu chochote kilichokuwa sahihi kinasemwa katika vikao.
Katika mikutano. Ndio maana siku ile kuna hoja ya msingi ilibidi tujadili katika mkutano. Mwenyekiti alivyovunja kikao nilisema, kwa sababu ni utaratibu wa kuilalamikia kitu ambacho umekiona iko so kitu sahihi. Watu wanaitisha place, wanaitisha vikao, wanataka kuhamasisha watu waende kufanya mapinduzi, kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana mimi sishiriki.